Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hala wallah ya marhaba. Karibuni tena kwa kipindi yenyu ile pendwa kabisa, Nasaha kwa Vijana. Ikiwa leo tupo ndani ya mwezi safi kabisa, mwezi ambao mashaallah nyoyo zinatulia, nafsi zinabadilika, wenye walikuwa na matatizo, walikuwa na uzito nyingi, Ramadhani kishaingiaga tu kama hivi inakuwaga wallahi ni mambo mengine. Kama kawaida yetu tuko na shekh wetu hapa, Sheikh Kabir, mashaallah. Tupo naye Ustadh Ibrahim. Karibu Ustadh kwa mara nyingine.
Shukran, nilikataza kuexaggerate.
La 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 la. Wanasema kama mtu ni sheikh ni sheikh tu, kama mtu ni msanii ni msanii. You cannot
Leo kuna ustadha ameniambia Sheikh ni mtu mzee.
Sheikh ni tafsiri tu ya mtu mzee, lakini sheikh tumeiweka kama pasta, mfano wake yani mfano wake, sijasema.
La ilaha illallah, pastor.
Mashaallah. Ustadh, tupo ndani ya mwezi mtukufu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah.
Allah ametujalia katika wale waliobarikiwa kufika.
Wallahi Allah ametuchagua kwa sababu ukiangalia hata katika safu vile tunaswali Ramadhani iliyopita kuna watu tulikuwa nao na sasa hivi hawako.
Alhamdulillah. Sahih. Sahih.
Katika majirani zetu, kama leo asubuhi nilikuwa na recall baadhi ya watu ambao kwamba yani Ramadhan tulikuwa tunawatembelea, tunawaona, saa zingine wanatualika futari. Wallahi nimekumbuka wengine leo wametangulia mbele za haki. So kwa hivyo yani ni bahati kubwa mimi, wewe na kijana popote pale yuko, wallahi ni Allah ametuchagua.
Cameraman. Sahih.
Alhamdulillah.
Wallahi hata kufika tayari, na tunamwomba Allah atujalie tuweze kuimaliza vile vile, na atujalie tuwe wenye kufaidika nayo, maana Rasulullah anasema kwamba wale wamekhasirika ni wale Ramadhani itaingia na iondoke na hawajafaidika na chochote.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Na iondoke na hajasamehewa madhambi yao, hajafaidika yani na Ramadhan. Naam.
Ustadh, tukiingia katika wale kufaidika na Ramadhani, kijana yuko pale, Muislamu yuko pale, asubuhi akiamka yeye muda mwingine anachelewa hata kuswali, muda mwingine amewezwa, saumu imekuwa ngumu, hakuamka daku, amelala mchana mzima, amelala asr, amelala dhuhur, amelala, ameamka magharibi, labda swala atakayoiswali ni magharibi, labda ataiwai na jamaa ikiwezekana, kama hajaenda kupiga mayai pale nje na nini na nini na nini, awai ile magharibi, kisha hata muda mwingine tarawehi mpite na nini.
Naam. La ilaha. Subhan.
Yani ni kwa ufupi ustadh, kwamba mtu swala zinampita ile, yani siku inaisha kwamba yeye amelala tu.
Naam.
Huyu tunamsemaje ustadh?
Wallahi kitu ya kwanza ambayo kwamba tunaweza sema na nasaha kwangu na kwa mtu yeyote anayetuangalia. Unajua pia katika audience kuna watu si vijana.
Sahihi.
Ndio ni nasaha kwa vijana, lakini kuna watu si vijana.
Kuna wazee kama kina Ali Khalid na nani wapo, mashallah.
Wallahi wako pia. So nasaha kwa kila mtu ni kwamba ndani ya Ramadhan, ikiingia Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabashiria watu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bishara ni habari ambayo kwamba habari njema, habari iko na furaha kwamba imewajieni mwezi ambao kwamba ndani yake mema yanalipwa maradufu.
Sahihi.
Tudhaafu fihi alhasanat. Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhan halipi kawaida, analipa maradufu. Na ndio maana salafu salih ilikuwa ikiingia Ramadhan, wengine wao mpaka tunasikia subhanallah, mtu ilikuwa Ramadhan inaingia anafunga duka, anasema hii ni mwezi kufunga Quran, sadaqa.
Sahihi.
Anasema hii ndio kazi peke yake mimi niko nayo. So kwanza number one, labda ni mtu ambaye kwamba atakuwa hajaelewa malengo ya Ramadhan. Ramadhani Allah ametupatia kama bonus.
Ndio.
Allah ametutakia kheri. Ametaka tufikie daraja ndani ya janna. Lau kama hangetuletea Ramadhan hatungefika. Ni mwezi ambao kwamba amefungua milango yote ya janna, kumaanisha chances za kuingia janna hazijawahi kuwa high zaidi ya vile ambavyo kwamba iko ndani ya Ramadhan.
Very high. Sahihi.
Kwa hivyo Muislamu anafaa kujua hii ni mwezi ambao kwamba ya mimi kujikakamua ndani ya ibada, kufanya bidii ndani ya ibada. Kama ni swala tano sikosi hata moja. Ni mwezi ya Quran, mimi na Quran, Quran na mimi.
Sahihi.
Na pia Allah amesema ayyama ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Na hapa yani nitasema na masikitiko makubwa. Hebu imagine Allah ameleta chance kama hii, amefungia mpaka shetani.
Allahu akbar.
Umeona? Wewe yani wewe ni udhuru gani ambao kwamba uko nayo mbele ya Allah kwamba ukawa mvivu kama kulala the whole day, hakuna ibada ambayo kwamba umefanya. Swali kubwa. Ustadh, kama mtu haswali ndani ya Ramadhan, ni lini tena atawahi swali?
Subhanallah.
Mtu hajaweza kusoma Quran ndani ya Ramadhan. Do you want to tell me kuna possibility kwamba kuna mwezi mwingine ataichagua ya kuisoma Quran?
Kuna.
Mtu ndani ya Ramadhan ameshindwa kuacha habits ambazo kwamba ni mbaya. Ndani ya Ramadhan ameshindwa. Kuna mwezi gani ingine ambao kwamba unaona atawahi weza?